Leo in the page of history tutakwea pipa mpaka nchi inayofahamika kwa jina Rio de Janeiro, Panora dia City Alegre, Brazil. Huko kunapatikana sehemu moja iliyofahamika kwa jina ni Copacabana Beach. Hii ni simulizi inayoelezea juu ya sehemu hiyo ilivyokuwa yenye kupendeza zaidi. Watu wengi ambao walikuwa katika nchi mbalimbali husikiliza simulizi ambazo katika sehemu mbalimbali, ama katika luninga au katika redio ambazo zinatangazia jinsi ya sehemu hiyo ilivyokuwa inapendeza. Rio de Janeiro, Paranora ya City Alegre, Brazilian. Hii ni simulizi ambayo inaelezea juu ya vijana walio wawili ambao waliokwenda kutembea katika sehemu moja ya huko Copacabana. Simulizi hii iliyotokea mwaka 1999 baada ya vijana walio wawili raia wa huko Edinburgh, Scotland, ambao walifahamika kwa majina kama Johan Brisberg na David Harris. Huko walikwenda kwa ajili ya kumtembelea rafiki yao anaoishi katika sehemu ambayo ya Copacabana, ambaye walikutana naye katika uwanja wa ndege uliofahamika kama Edinburgh Airport. Huyu Rivaldo alikuwa ni katika wafanyabiashara wanaopeleka biashara kutoka Brazili na kupeleka biashara Scotland ili kujipatia manufaa na faida iliyokuwa kubwa. Biashara yake kubwa ilikuwa ni kusafirisha majongoo kupeleka Scotland na kuwauzia wana ambao wa hoteli za huko Scotland. Hii ilipelekea kina Johan Pressburg na David Harris kuvutiwa kwa jinsi walivyokuwa wakisimuliwa juu ya sehemu hiyo ya Copacabana inavyopendeza zaidi na jinsi alivyokuwa akiwaelezea Rivaldo. Walikaa katika sehemu moja ambayo ya mapokezi. Hao wawili walikuwa wao ni wafanyakazi wa uwanja wa ndege na pia ni wakaazi wa hapo Edinburgh. Basi wakaanza kupanga jinsi ya kwenda sehemu hiyo ambayo Copacabana Beach ni sehemu ambayo yenye kupendeza zaidi na mandhari yake iliyokuwa yenye kupendeza. Rivaldo ambaye ana kaka yake anaitwa Mateo, huyu alikuwa anajihusisha na masuala ya organ traffic, yani biashara ya kuuza viungo vya mwanadamu. Huyu alikuwa ni katika dokta aliye mkubwa ambaye anapewa madili na watu mabosi walio wakubwa katika sehemu ya Brazili, mabosi ambao waliokuwa washapoteza mafigo yao kwa starehe ama waliokuwa tayari wameshachachisha mithili ya mapafu yao. Basi humpa dili lililo kubwa huyu Mateo na watafuta watu ambao waliokuwa wameenda kutembea sehemu ile ya Copacabana na kuwatumishia magenge ya kihuni na kuwalewesha, alafu huwachukua na kwenda kuwapeleka katika sehemu zilizokuwa zenye vificho, sehemu ambazo zenye maficho yale makubwa. Huko basi huchukua zana zake ambazo za kupasulia, yani masuala ya organ traffic. Huyo alikuwa ni katika watu wenye kutisha katika sehemu hiyo ya Copacabana, yani Rio de Janeiro, Brazil. Basi hawa vijana ambao Johan Brisberg na David Harris wakapanga siku ya Jumapili ambayo watapata ofu ya muda ya wiki mbili. Basi wakapanga na Rivaldo kukutana katika uwanja wa ndege ambao uliokuwepo Sao Paulo Airport. Hii ni kama airport ambayo iliyokuwa endapo tu kama Brazil itakuwa kuna mkururu ama msururo wa ndege katika mbalimbali zile airport zilizokuwa zinapatikana Brazil, kama airport International Airport Salvador. Hii ni airport iliyo kubwa katika Brazil. Basi endapo kama itakuwa imejaa, Kutumika ya Sao Paulo Airports. Basi siku hiyo wakafunga safari, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Johan Brunsberg na David Harris, hawa ni wakaazi waliokuwa wakikaa Edinburgh, Scotland, ambako pia ndio kuna uwanja wa ndege uliokuwepo hapo hapo Edinburgh Airport, Scotland. Basi walifunga safari hiyo na kwenda huko na kufikia, walipitia katika uwanja wa ndege wa Sao Paulo na kuingia na kukutana na Rivaldo ambaye alikuwa katika sehemu ya mapokezi. Zaidi ilikuwa akiwasubiri ili waondoke waende moja kwa moja mpaka Copacabana, lakini muda ulikuwa umekwenda, ilikuwa imeshafika saa 11. Basi wakaamuru wakodi hoteli ya pale pale ambayo Sao Paulo iliambatana zaidi na uwanja wa ndege, ili kwa kuhofia usalama wao usijekuwa hatarini zaidi. Basi wakakodi hoteli ile iliyoambatana na uwanja wa ndege wa Sao Paulo mpaka asubuhi. Wakafunga safari na kuelekea huko Rio de Janeiro, Paranora DR City, Liegri Brazilian, Copacabana Beach. Huko kuna starehe zilizokuwa na mjumuiko mkubwa, watu wengi huko humiminika katika watu ambao wanaosadikisha sehemu hiyo ina starehe iliyo kubwa. Basi wakaingia sehemu hiyo na kufikia katika bungalow zilizokuwepo hapo, kwa maana ilikuwa kwa kipindi hicho mwaka 1999 hapo Copacabana ziliwekwa bungalow maalumu kwa kufikia wateja wao ambao wanaotoka katika nchi mbalimbali. Hapo sehemu hiyo pia kuna ulinzi ambao uliokuwa wa kulinda sehemu ile ili isitokee maafa ama isitokee jambo lolote la kuhatarisha wageni wale wakapata madhara yaliyo zaidi. Rivaldo ambaye alikuwa kaka yake ni Mateo, walipofika pale Copacabana, basi wakaingia katika bangalo moja iliyoandikwa Brazil Bungalows Bungalofa. Hiyo ilikuwa ni katika bangalo iliyo kubwa na pia inasemwa ina usalama. Basi wakaingia humo na wakakodi na wakatoa pesa taslim ili kupanga kwa muda wa wiki mbili zile ambazo walipewa ofu katika sehemu yao ya kule Scotland kwenye uwanja wa ndege ambao walikuwa wakifanya kazi. Simulizi ambayo inaelezewa na Harris Boris. Huyu ilikuwa ni mpelelezi ambaye alikwenda kupeleleza kesi hiyo, ambaye alipishana nao katika uwanja wa huko Edinburgh, Scotland. Alizungumzia Bwana Harris Boris. Huyu ni mpelelezi ofisa wa masuala ambayo yanayotokea ya kesi za kimauaji. Alizungumzia kwamba ndiyo nilipishana na vijana ambao waliovalia suti nyeusi na miwani meusi ambao walinionyesha kitambulisho cha kufanya kazi uwanja wa ndege. Mimi nikawa sina cha kuwajibu wala cha kuwasuspekti kitu chochote, kwa maana niliwaona wafanyakazi wa humo. Pia wakanielezea kwamba sisi tunakwenda katika sehemu moja ya Brazil ambayo huko kunaitwa Copacabana, tunakwenda kufanya masuala mbalimbali ya kitalii na kutembea huko ili tupate kujua baadhi ya miji ya Brazil. Hii ni katika ofa yetu tuliopewa kwa muda wa wiki mbili. Harris Boris anaelezea juu ya msuko huo uliowakuta sehemu hiyo baada ya kupewa nafasi ya kwenda kuchunguza kesi hiyo ilivyotokea na kesi ilivyokuwa kubwa, kesi ambayo iliuharimu uhai wa kijana Johan Brunsberg. Baada ya kufika katika sehemu ile ambayo iliyokuwa ya bungalow, wakaingia ndani. Kufika huko wakaweka mizigo yao na kuanza kufanya survey katika sehemu ile ya hoteli ya Copacabana mpaka ilipofika majira ambayo ya jioni. Hapo kukaanza kupigwa mziki ambao wa bendi live, na bendi ilikuwa ikipiga ni UB40 na wimbo wao wa Kings of Stone Town. Bendi hiyo ilipendwa kipindi hicho kuanzia mwaka 1989 mpaka mwaka 1984. Pia UB40 inasemwa ni katika watu waliokuwa wakipiga rege iliyo zaidi, rege yao ilikuwa ikipendwa. UB40 ambao walikuwa ni wasanii waliojumuisha wanaoimba mfumo wa rege ambayo ilifahamika rege kama sweet reggae. Hawa ni UB40 ambao walikuwa wakipiga live hapo Copacabana.
Katika sehemu moja iliyokuwa imeambatana na ufukwe ambapo kumewekwa mchanga, sehemu hiyo maji huwa hayafiki. Basi sehemu hiyo watu humwagika na kuanza kucheza. Ilipofika mapande ya saa 5 usiku, basi Johan Brunsberg aliona usingizi, na pia salamu zilikuwa zishamfikia Mateo kwamba wameingia wageni katika hoteli hiyo walio watatu. Wageni hao basi ilikuwa ni Johan Brunsberg na David Harris na mwanamke mmoja alifahamika kwa jina Prue. Huyu alikuwa ni Msweden, mwanamke ambaye aliyotoka katika sehemu moja ya nchi ya Sweden, ambaye alifikia humo pia kwa kwenda zaidi juu ya kwenda kutalii zaidi. Huyu alikuwa pia ni professional photographer ambaye anayofahamika zaidi katika sehemu hiyo ambayo ya Sweden. Alipofika humo alishangaa mazingira yake yenye kupendeza zaidi, akaanza pia kupiga picha. Huyu Prue alipiga picha mpaka sehemu moja ilikuwa ni inaitwa Rio de Forest. Hii ilikuwa ni katika sehemu hatari zaidi kwa kufika wanadamu, imewekwa maalumu kwa ajili ya kukaa mbali juu ya jabali ili upige picha, na wala sikuingia katika sehemu hiyo ambayo yenye msitu ulio mkubwa. Rivaldo ambaye alimfuata Prue na kumweleza sehemu hii si vizuri zaidi, kwa maana sehemu hii imewekwa kwa ajili ya kupanda katika kilima hichi ili upige picha, na endapo ukiingia ndani katika msitu huu ulio mkubwa, basi kitakachokukuta wewe hakuna wa kukusaidia. Basi inasemwa na David Harris, huyu alikuwa ndiye anacheza mziki na pia akimwona mwanadada Prue, na pia Johan Brunsberg alikuwa tayari ashakwenda kujipumzisha katika sehemu ile waliopanga, yani katika sehemu ya ile bangalo ya Copacabana. Hii ni In the Page of History ambayo imekupa histori hii ambayo iliyokuwa yenye kusikitisha na pia iliyotokea katika sehemu ambayo ziliyokuwa professional zaidi na kuharimu uhai wa watu. Simulizi ambayo inaelezea juu ya mfumo uliowahi kutokea kwa kipindi ambacho cha zamani mwaka 1999. Basi Pressburg, yani Johan Pressburg, alilala usiku, na baada ya kuona madirisha yanafunguliwa, hawa walikuwa ni wahuni ambao waliotumwa na Mateo, yani kaka yake na Rivaldo, huyu ambaye ana genge lililokubwa sehemu hiyo ya Copacabana, na huwa anawalipa ili wampatie wageni hao, au endapo kama mgeni wataona ni mzito wa kumpata, basi humtumia wanawake na kulewa nao, alafu hutoweka naye sehemu ile, kwa maana mtu akishakulewa basi wanawake huwa wanamteka na hufata kwa kujua labda wanawake wale watakuwa na sehemu iliyo salama. Basi wakaingia katika sehemu hiyo ambayo yenye chumba alicholala Johan Pressburg na kuanza kumsokota. Wakaanza kusokotana naye na wakampiga shindano ambayo iliyo ya usingizi, yani wakampiga shindano iliyokuwa maalumu kwa ajili ya kumlewesha mwanadamu. Ama shindano hiyo pia madokta huitumilia kama vile mgonjwa analeta tafrani kwa kutotaka labda kufanyiwa operation ama kwa jambo mahususi linalotakiwa, basi hupigwa shindano hiyo maalumu ya PPF ili alale. Pressburg akapigwa shindano ile na majamaa wale ambao walikuwa majambazi waliotumwa na Mateo. Baadaye David Harris akaingia ndani akaona hamuoni Pressburg. Pressburg alikuwa kumbe tayari ashachukuliwa na kupelekwa katika sehemu moja ambayo ya huko Palanora. Palanora ni katika sehemu ambayo ilikuwa na vificho vilivyo vikubwa. Huko inasemwa kuna majambazi walikuwa hatari zaidi, na ni hao ambao walikuja kumteka huyo Pressburg. David Harris akatoa salamu na kuacha maagizo mbalimbali na kumfuata Rivaldo na kumweleza ya kwamba Johan Pressburg hamuoni. Rivaldo akachukua uamuzi na kuenda kwa kaka yake, kwa maana Anamjua kaka yake kama anajihusisha na magenge yaliyo hatari na pia anajihusisha na uuzaji wa viungo vya wanadamu. Rivaldo alipokwenda huko Paranora, basi akamkuta Johan Prisberg akiwa tayari ameshalazwa na pia kaka yake Mateo ameshajitayarisha na kutaka kumpasua. Ndipo akamweleza akamwambia, hawa ni katika wageni wangu waliokuja kunitembelea ambao wanatoka katika sehemu moja ya huko Europa, yani Edinburgh. Akamwambia hata watoke wapi, lakini dili letu si unalifahamu ya kwamba mimi napiga madili na endapo dili hili likikamilika, basi nitakutoa kiasi cha fedha ambacho cha dola milioni 2. Rivaldo akamwambia, lakini si katika jambo ambalo tulilokuwa tumepanga nao wageni hawa kama waje kupata madhara, bali mimi nilikokwenda kwao huko Edinburgh, Scotland, basi walinipokea vizuri na tulishare story na kukaa katika mahala pao vizuri. Kwa hiyo na mimi nataka nijitengezee CV iliyo bora zaidi. Mateo alimpiga kibao Rivaldo na kumpiga mashuti na kumwamrisha wale mamafia ambao anawatumia wamtoe nje, halafu wakamfunga kamba wakienda kumtosa katika mto mmoja wa huko Rio de Janeiro. Akamiminika na maji yakamsomba yakamrudisha kule kule alipotoka, yani Copacabana. Kwa maana alikuwa na uhakika zaidi maji haya yanakuendea huko. Basi Harris Boris ambaye ni police officer alipishana nao hawa David Harris na Johan Prisberg. Huyu ni mpelelezi ambaye ni askari mpelelezi wa sehemu hiyo ya uwanja wa ndege. Ilipofika baada ya wiki 2, David Harris hamuoni Johan Prisberg, akaanza kumsaka na kuanza kukodi mabunduki na magobele. Pia na Prue akajiunga, yule ambaye mpiga picha professional wa sehemu ya Sweden. Basi wakaanza kujumuika pamoja na vijana ambao kwenye hoteli ile ya Copacabana Beach. Walipofika humo, basi katika msitu huo ambao wa Paranora, wakaona nyumba moja ambayo inafuka moshi na mbwa wanabweka sana. Walipofika mule, wakakuta nguo za Johan Prisberg. Wakaanza kujiuliza humu amefikaje, ama amefata wanawake? Wakaanza kusaka sehemu ile, wakakutana na vitu ambavyo vilivyokuwa vya kutisha. Walikutana na mikasi na vitu ambavyo vya kufanyia operation. Walijiuliza, hii ni katika hospitali ama ni kitu gani? Kama ni hospitali, mbona ipo katika msitu wenye kutisha na msitu ambao watu hawafiki, hata wakiangalia njia ya kupita gari hawaioni. Kwa maana Mateo yeye sana hutumia usafiri kwa helikopta, hutua na helikopta yake na hapo hufanya madili kumalizia hapo hapo, yani huwauzia watu miili ile ama huwauzia katika sehemu ya miili ambayo mabosi kubwa waliotaka, yani organ traffic. Endapo wakifanikiwa, basi watu hupiga dili kwa kupitia helikopta, hawapiti kwa gari wala kwa Honda. Basi wakisha kuchukua dili hilo, kila mmoja huchukua helikopta yake na kuondoka, kwa maana dili hilo huwa lina pesa nyingi. Yani endapo tu kama mtu ambaye atapata ini moja lile la mwanadamu lilokuwemo katika mwili wa mwanadamu, basi linauzwa dola milioni 100, yani ini moja. Na hivyo basi hanunui kama mtu mlalahoi ama aliye maskini sehemu hiyo ambayo ya mwili wa mwanadamu, basi hununua watu matajiri na matri bilionea, watu wenye kumiliki utajiri mkubwa, na watu hao huwa sana hutumia madawa ya kulevya na starehe zilizokubwa. Basi watu hao inasemwa ni hatari zaidi, kwa maana wakitaka kitu chochote duniani wanafanya, kwa maana wana pesa zilizo nyingi, na wao ndiyo inatajwa ni New World Order. Hawa ni watu ambao wenye kucontrol ulimwengu na pia wenye nguvu zaidi katika serikali mbalimbali. Na endapo tu ukitoa taarifa kama za mtu amenyongwa ama ametolewa viungo katika sehemu ya upwa wa bara la Brazilian, basi hautashirikiwa ama hutoshirikishwa kwa jambo lolote na wala hutopata haki zako, kwa maana inajulikana ni mabosi walio wakubwa waliofanya hivyo, na wala hakuna mtu anaweza kwenda kuwashtaki. Hivyo basi Hupelekea watu wengi kesi zao kuzitupilia mbali na pia kutotafuta, ama tu endapo utafuatilia mwenyewe na kulipiza kisasi, hivyo hatakuingilia mtu. Basi inatajwa watu hao wanaofanya madili hayo ni watu ambao walikuwa wenye nguvu nyingi na wenye maarifa makubwa na wenye pesa zilizo nyingi kabisa. Hata ukizungumzia katika baadhi ya madokta ambao wa nchi ya India au Bangladesh, pia wanafanya madili ambayo ya kutoa miili sehemu ambayo iliyokuwa ya mafigo ama bandama, hupiga madili hayo ili kujipatia manufaa kwa haraka na kupata utajiri ulio mkubwa. Alafu huwa wanaaminika zaidi. Endapo tu kama itatokea mtu kwenda sivyo na dili hilo, basi mabosi wale humtumia majasusi na kumtandika risasi. Hapo itakuwa ndio mwisho wa maisha ya huyo dokta alienda sivyo na dili hilo. Basi tu Rivaldo ambaye akaanza kushirikiana na Johan Prisberg ambaye tayari alikuwa yupo mule, washamtoa na kumnyofoa viungo vyake. David Harris akajiuliza zaidi, hizi nguo kwa nini zipo humu? Ama huyu amefata wanawake? Wakaanza kufanya msako ulio mkubwa katika nyumba ile, wakakutana na vibweka mbalimbali. Mara kadhaa wanakutana na vichwa vya watu vilikuwa kwenye friji ama vidole, au wanakutana na utumbo uliowekwa. Yani huwa anaweka hakiba endapo tu kama atatokea mtu anahitaji kitu kwenye mwili wa mwanadamu, basi huenda na helikopta na kuchukua dili lile na kupeleka kwa bosi yule. Hii ni In the Page of History ambayo imekupa makala hii mahususi zaidi. Basi wakafanya msako sehemu ile na kugundua kwamba ndimo ambamo walipopewa stori ile ya organ traffic na yule rafiki yao walikuwa wamekaa naye sehemu ile usiku Copacabana, ambaye aliwapa stori, endapo mkiwaona vijana wanakuandafieni basi msijumuike nao, kwa maana inawezekana ikawa ni katika watu hao ambao walikuwa hatari zaidi wenye kunyofoa miili ya mwanadamu. Basi msishirikiane nao, na wala mkiona wanawake wanakufurahieni msijumuike nao, bali hao huwa ni wametumwa na mjomba wake au kaka yake Rivaldo ambaye anaitwa Mateo. Hii ilimjia David Harris na kukumbuka jambo lile, akaanza kufyatua risasi juu kwa hasira baada ya kumwona Johan Prisberg ameshapasuliwa sehemu ile ambayo ya tumbo na ashatolewa vitu vyote. David Harris akaapa kulipiza kisasi. Rivaldo akamwambia, huyo unamtaka kumlipiza kisasi unamjua kwangu mimi ni nani? Akamwambia, haijalishi hata akiwa ni baba yako, lakini vitendo anavyovifanya havistahiki kuwepo duniani, kwa maana anauza vitu vilivyokuwemo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Basi na hapa nikimkuta namtandika risasi. Rivaldo akamwambia, usimtandike risasi, bali tumpeleke katika sehemu ambazo za sheria. David Harris akamwambia kwamba huku Brazil najua kwamba hamupo katika sheria, bali nyinyi ndio mupo juu ya sheria. Nikimkuta na mtandika risasi, na mimi nitakimbilia kwetu. Najua kwetu hamtakuja, na hata mkija mtashtakiwa kwa jambo ambalo la kuwadhulumu wageni. Hii ilimpa Rivaldo kuchanganyikiwa kuona kwamba kaka yake atatandikwa risasi, ijapokuwa mambo alikuwa akiyafanya ni mabaya. Wakarudi sehemu ambayo walikuwa wamekodi na yule Johan Prinsburg wakamwacha kule. David Harris akapiga simu katika sehemu ile ambayo iliyokuwa na uwanja wa ndege wa Edinburgh huko Scotland, akasema ya kwamba tunahitaji msaada, huku tumezidiwa tayari, kunatokea mauaji yaliyo makubwa. Na pia niliyekwenda naye katika mfanyakazi mwenye kwa jina Johan Prinsburg tayari ameshashambuliwa na watu wa organ traffic. Hapo ndio akatolewa Harris Boris. Huyu ni mpelelezi ambaye alibobea zaidi katika sehemu hizo. Akaenda mpaka sehemu ambayo ya Sao Paulo Airlines, akakata ticket na kuelekea Brazil. Huko Akafikia katika uwanja wa ndege wa Salvador Airport, International Airport of Brazilian, na kufika hapo akapokelewa na David Harris. Akamwelezea kwamba huku tunakoenda kuwa makini, usilewe wala usivute, usile chakula cha mtu anayekupa na wala usishare story na mtu yoyote, kwa maana huku kuna vitu vyenye kutisha zaidi kuliko unavyozani wewe ama kuliko ulikozoea Scotland, kwa maana watu wa kule wakarimu na wenye kuelewa. Hii ilimshangaza sana Harris Boris na kuona ameingia katika mtego ulio mkali. Akamwambia basi tutatumia vyakula vya kwenye makopo. Akamwambia hivi ndivyo vitavyotusaidia, na kwa vile umekuja navyo basi tu vitatusaidia kwa ajili ya kupeleleza muda wa wiki mbili. Walipofika Copacabana, Salvador ambaye baba yake ni Rivaldo, walipokwenda sehemu ile wakamwelezea stori mzee Salvador. Akawaambia, endapo mkimkuta Mateo mtandikeni risasi, mimi nishakuruhusuni ikiwa ni babake. Rivaldo akaenda kumwambia kaka yake kwamba anatafutwa na askari wapelelezi ambao waliotoka Scotland. Rivaldo akachukuliwa na kaka yake wakaondoka na helikopta wakaenda sehemu ile ambayo ya Paranora, huko katika lile maficho wanayopasulia watu na kuwaua na kuwatoa maini. Kufika kule akampa pesa nyingi atoroke nazo. Rivaldo akamwambia, hakika ya pesa hizi mimi nitapita nazo wapi? Na endapo tu nikija kukamatwa nitaulizwa nimemeki mwaka gani, kwani mimi nina miaka 27 na pesa hizi bilioni 200 ambazo ni dola mimi nimezimeki mwaka gani? Kaka yake akamwambia, kimbia nazo katika misitu kwa misitu, na ukifika katika sehemu moja inaitwa Giant nipigie simu, hapo litakuja genge, pia litakuchukua kwa helikopta, mtakwenda zenu mpaka Rio de Janeiro town. Rivaldo akaenda mpaka sehemu ile na kufika, akapiga simu, ilikaja genge kwa helikopta likamtambulisha na yeye akajitambulisha. Wakampigia simu Mateo akamwambia, huyo ni ndugu yangu wa damu, kumbukeni endapo mtampatia madhara nyote na kuteketezeni, na pia nitatoa maini yenu ili niauze nipige dili iliyo kubwa. Watu wale kwa vile walikuwa wakimwogopa Dr. Mateo wakamchukua na kumpeleka katika sehemu moja inayoitwa huko Rio. Sehemu ya Rio kuna sehemu maficho yao yaliyo makubwa. Sehemu hiyo kuna airport ambayo ya local International Airport of Rio. Huko kuna msitu ulio mkubwa. Huko pia wamejenga jumba ambalo lililo kubwa zaidi kwa ajili ya kufanya maficho ya ambayo ya fedha zao na kupiga madili yaliyo makubwa na kuficha zaidi ya miili ya wanadamu waliowaua. Huko kuna dampo lililokubwa wanawatosa humo na kuwamiminia tindikali ili kupoteza ushahidi juu kama endapo itatokea msako ulio mkali basi wasipatikane na hatia yoyote. David Harris wakaanza kuwatafuta Mateo na Rivaldo. Hawa ni ndugu tayari. Mateo na Rivaldo. Rivaldo alikuwa shaka upande wa kaka yake. Wakaanza kuwatafuta kwa udi na uvumba, wakaja kuwakuta katika sehemu moja ya Rio de Janeiro wakinunua mahitaji ya mboga mboga, lakini hawakuwashtua. Wakapiga simu polisi, ambao police station ya sehemu ile ya sehemu ya mji wa Rio de Janeiro. Walipofika pale wakawatia mbaroni na wao wakaingia ndani ya gari hile pamoja na huyu mpelelezi Harris Boris. Hii ni simulizi inayoelezea juu ya wageni ambao wanaotoka kwenda sehemu bila ya kujua special details ya sehemu ile ama sehemu ambayo iliyokuwa yenye vitisho, na pia kutopata special detail ambayo ya watu wanavyoishi pale. Prue ambaye alikuwa ni mpiga picha alipiga picha zile kama ushahidi na kuelezea juu ya jambo lile lilivyokuwa gumu na jambo lenye kusikitisha, kwa maana ilikuwa katika sehemu hiyo ya Copacabana Beach. Ni sehemu ambayo watu wengi wanakwenda hapo, watalii wa nchi mbalimbali hufika ili kutaka sehemu ile kuenjoy maisha, na hapo inatajwa ni sehemu ambayo yenye beach iliyo kubwa zaidi na sehemu hiyo yenye kupendeza, mandhari yake ni nzuri zaidi. Hii ni simulizi iliyotokea mwaka 1900 1999 ambapo vijana wawili walipokwenda kutembea sehemu moja ya huko Rio de Janeiro, Panora dia City, Liegri Brazilian, Copacabana Beach. Pia David Harris alikuwa akisimulia kwa uchungu juu ya mazila ambayo alikuwa akiwakuta katika sehemu hiyo, bali alivumilia kwa sababu tu alikuwa ni rafiki yake ambaye wanatoka katika nchi moja. Alikuwa akielezea katika kituo cha polisi ambacho cha huko Brazili, police station, ambapo kipo hapo Rio de Janeiro. Alielezea kwa uchungu na pia alitaka kumfyatua kwa risasi huyu Mateo, kwa sababu pia alikuwa akiuka sheria za kidokta, kwa maana dokta mzima anakwenda mrama kwa kurubuniwa kwa pesa ambazo zilizokuwa mrungula na kuhatarisha maisha ya watu, kuwapotezea muda na kuwaua. Lakini jambo hili kumbuka kwamba anawafanyia ni wale ambao watu watalii waliokwenda pale, lakini si wazawa, kwa maana endapo tu akiwafanyia wazawa basi dili lake litafeli na kupelekea kuonekana yeye ni kijana hatari. Huyu alikuwa akitumia kama njia ya udokta wake, pia ni kwa kuwahudumia watu wa pale ambao wa Paranora, wa kijiji hicho cha Paranora, na pia alikuwa akitoa huduma katika sehemu ambayo ya Copacabana, katika bangalo zile ambazo waliokuwa wanaishi watu mbalimbali. Alikuwa akificha makucha yake, lakini endapo akihitaji dili ya kumtoa mtu, yani kafara, ama kumtoa mtu ini lake na kumtoa bandama, basi huwatumisha wahuni ama wanawake. Wanawake hao wanakwenda, endapo kama mgeni yule atakuwa ni mwanamme, watalewa naye, alafu watamvuta sehemu. Wakifika huko, basi watakuta wale mamafia wameshafika, alafu watampiga na kitu kizito ama watamchoma shindano ya kulewesha, alafu wanamchukua mpaka sehemu ambayo ya Paranora. Wakifika huko wanamtoa ini ama bandama. Hii ni katika biashara inayosimuliwa na maprofesa mbalimbali na watu ambao wachambuzi wa habari mbalimbali na pia watu wa historia. Organ traffic inatajwa ni katika biashara yenye kuingiza pesa nyingi duniani na katika biashara ambayo ilikuwa tishio. Serikali nyingi huwa wanaogopa biashara hii. Endapo tu kama watakuwa wataingilia katika dili hilo, basi itakuwa wameingia katika madili ambayo ya watu. Hili dili endapo kama itapigiwa hesabu matajiri wote wa dunia na biashara zao wanazozifanya, ama tajiri Elon Musk na tajiri ambaye anaomiliki mtandao ambao wa Facebook, ama tajiri ambaye Bill Gates na matajiri ambao wenye kumiliki vitu mbalimbali, ama Dangote na matajiri ambao waliokuwa wanamiliki vitu mbalimbali kama Rockefeller ama Ford, na tajiri ambao wa nchi mbalimbali, basi na utajiri ambao unaoingia katika internet, yani watu ambao wa IT wanafahamu jambo hili. Basi ukikusanywa utajiri wa internet unaoingiza internet identification in the world na utajiri ambao wa matajiri mbalimbali alafu uchanganywe, basi hautafikia biashara ya organ traffic. Hii ni biashara iliyo kubwa, inatajwa ni biashara yenye kuingiza pesa nyingi. Basi endapo itawekewa oda kwa watu wafanyao biashara hii, basi inasemwa ya kwamba biashara hii sio biashara ile yenye kulala, biashara ambayo yenye kutoka hapo kwa papo. Endapo ukimtoa ini mtu mmoja, basi thamani yake ni dola milioni 1, au inategemea na nchi yenyewe, na pia mtu huyo ana thamani gani au ujana wake ukoje. Na pia endapo kama itakuwa ni dili lililo kubwa, thamani yake ni dola milioni 100, yani ni sawa kama na trilioni 200 ambazo kwa pesa za Kitanzania. Hii ni biashara kubwa zaidi, inatajwa katika ulimwengu ni biashara ambayo tishio zaidi, biashara yenye kusimamiwa na watu ambao wenye akili nyingi na maarifa yaliyo makubwa. Watu hao basi inasemwa pia ni katika watu ambao viongozi wa sehemu mbalimbali, na pia wanashiriki madokta walio wakubwa Ambao wanaojua kumsasambua mwanadamu nje ndani. Hawa ni madokta ambao wenye kuelezewa, wenye experience kubwa katika mambo ambayo ya uongozi, ambao wakidokta zaidi. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History. Asante sana.